Ndio kiini cha siku yetu ya leo tunapomsendi mdogo wetu, wengine kwetu ni dada Jackline, anapoelekea katika maisha ya ndoa, tunatamani tumpe vijizawadi, si ndio? Ili anapokuwa kule kwenye ndoa yake akumbuke ndugu na jamaa vile ambavyo mmembariki. Kwa kuanza kabisa, naomba nitoe utaratibu. Tutaenda kwa makundi makubwa. Wow. Wow. Safi kabisa. Pata picha pale. Now. Safi kabisa. Pata picha pale. Sema kitumbua. Kitumbua. Wow. Katibu na mama katibu. Wow. Safi kabisa. Asante. Makofi na vigelegele kwao. Katibu na mama katibu wametufungia. Safi kabisa. Wow. Mama wakubwa hao. Yes. Wanaona. Taratibu namna hiyo. Yes. Surprise.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika. Walifurahi kusikia umeharibikiwa, na wakatangaza hautoinuka, kwa maana walijua ukisimama wewe ni namna nyingine.
Chipsi. Tutaanza na kundi la kwanza, baba na mama mzazi wa kiroho na wa kimwili kwa imani. Wanayo zawadi special kabisa kwa ajili ya dada yetu Jackline. Makofi na vigelegele wakati baba na mama wanakuja kwa ajili ya zawadi. Makofi na vigelegele kwake baba na mama. Yes. Sawa. Picha moja kwa moja juu juu, juu kwa juu. Oh, na viatu vya kijivu. Oh, na. Wow. Safi kabisa. Huyo ni mama.
Msalabani ulitufia, ulitupenda.
Huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Umetuwezesha.
Safi kabisa.
Walio haki hutowaacha, uliwaahidi.
Safi, napata picha ya ukumbusho pale.
Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu.
Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa.
Una ubaguzi, wote ni sawa kwako.
Asante. Safi kabisa. Nachungulia hata mniite mbele. Mama. Vigelegele kwa mama. Wa mama, wa mama. Hao ni wa mama.
Ni jeshi. Jeshi. Haya sasa picha hiyo. Wamama wengine chips, kitumbua, surprise, subscribe. Wow. Tabasamu. Ua. Ua. Ua tayari. Haya tuwarudishe wamama. Safi kabisa. Basi naomba niwalete kwaya ya vijana. Jacqueline msimone hapo Mnyaturu anaimba. Sauti ya kwanza hapo imelala. Kwa hiyo wanakwaya wanakuja. Wanakwaya. Wanakwaya.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Makofi na vigelegele kwa kwaya ya vijana Shilo.
Ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo ni Mungu amefanya.
Makofi na vigelegele kwa kwaya ya vijana Shilo.
Ametenda, ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, akili zangu amefanya, wala ujanja wangu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda,
Vigelegele kwa kwaya ya vijana.
Ndio maana naringa naye. Aliponipokea chini, hawakujua
Kwaya ya vijana hao. Makofi na vigelegele kwa kwaya ya vijana. Basi sikiliza, sikiliza. Naam, kwa nafasi ya upendeleo kabisa. Hii ni kwaya, si ndio? Mko tayari wakati unaofaa na usiofaa? Haleluya. Naomba basi mnichezee ule wimbo wa Martha, Martha nani? Martha Baraka, Maua. Dogo, dakika 5. Yes, kwaya Bwana. Niletea. Naomba vijana mcheze kidogo. Namna hiyo. Naomba mshereheshe vizuri. Naomba step zote hapa. Twende. Waone vijana, vijana, vijana. Asante kabisa. Hiyo ndo maana ya kwaya bwana. Nachezea kwaya hii. Kama unategeategea kuja kwenye kwaya vijana, unakosa mambo. Muda wa picha. Vijana wanameremeta. Haya sasa. Haya. Muda wa picha huo. Kabla hujapiga picha. Kabla hujapiga picha. Kuna vijana huku wana maono makubwa makubwa. Wanyaturu mnatusikia? Kuna vijana wana maono makubwa makubwa. Kwa hiyo naomba picha zipigwe kubwa kubwa. Haya. Twende namna hii. Haya. Chips. Teas. Kitumbua. Subscribe. Wow. Naam. Asante kabisa. Naomba rudishe kwa vijana. Makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele. Wow. Asante kabisa. Hiyo ni kwaya ya vijana PHM Shilo Kigamboni. Makofi na vigelegele kwao. Basi kipekee kabisa, kipekee kabisa naomba nilete kundi la vijana kanisa zima la PHM.
Hawa ni watu special. Kwa hiyo naomba studio utoe kitu special. Yaani hao ndio wenyewe sasa. Wale wa mama wamejiita hao jeshi kubwa. Sisi ni vijana wenye nguvu. Kwa hiyo naomba kinachotoka huko kitoke chenye nguvu. Naomba vijana wote kuanzia miaka 12 mpaka 45. Hata kama una 44 na nusu kule nje. Naomba uweke wimbo, twende. Miaka 16 mpaka 44 na nusu. Haya sasa. Vijana. Studio, achilia muziki huo. Twende. Makofi na vigelegele kwa vijana. Hakika inapendeza kama nini kuwa ndani ya Yesu. Zunguka, zunguka, zunguka. Makofi na vigelegele. Yes, asante. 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 Basi. Hii ni Shilo. Hii ni Shilo. Basi kwa kipekee kabisa na naomba nimlete Mr. and Mrs. Baba Mose. Wana zawadi special kabisa kwa ajili ya Jackline. Makofi na vigelegele kwao. Huyo ni Baba Mose na Mama Mose. Haya, wanasema ni Mungu. Na huyu ndio mhasibu wetu wa vijana. Kwa hiyo hapo mambo si mabaya. Twende. Wapi Baba Mose? Twende sasa.
Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi amefanya, sio mimi. Yaani mimi kupona,
Wacha wewe. Wacha wewe. Hizo ni hela zinadakwa hapo, sio hewa. Haya. Hey. Asante kabisa. Subiri sasa. Subiri sasa tuone. Naomba Leticia unamchukua Mose. Chukue Mose hapo. Safi. Alafu mama Mose angalia kule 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 kwa watu. Na baba Mose angalia kule. Msogeleane, unakujaje huku? Hebu naomba mcheze kidogo hapo tuone vile mnavyofanana. Mambo si hayo sasa. Makofi na vigelegele. Wacha wewe. Mambo si hayo.
Tamani uangalie mpaka kesho. Ukiona hivyo ujue ndani kuna amani. Kama ndani kuna minuno, isepa ziendi hizi. Makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele kwao. Safi kabisa. Basi mnaweza mkawapatia pongezi, afu tukapata picha. Inapendeza kama nini. Wow. Safi kabisa. Basi kipekee kabisa sasa nimlete bwana harusi mtarajiwa. Naomba wimbo mzuri kwa ajili ya bwana harusi mtarajiwa, wa taratibu kabisa. Naomba tusimame kwa heshima na taazima ya kijana wetu Emmanuel Omary Masingo aliyetufanya leo wewe hujatufanya tuwepo hapa. Leo ni Jackie nataka kuyavuruga, sio wewe. Jackie ndio amefanya tuwepo hapa. Tunamleta Emmanuel Omary Masingo, bwana harusi mtarajiwa. Karibu studio utuletee kijana wetu. Na hii kali sasa. Nalinga na nguvu za Mungu, ona anavyotembea bwana. Sawa kabisa. Wow. Studio. Hakuna. Tuonyeshe unalingaje. Kuja umesimama kama mlingoti. Achilia wimbo, acheze.
Nimezungukwa na nguvu za Mungu, ninalinga zaidi ya wakuu wa dunia.
Twende. Haya haya. Makofi na vigelegele kwa bwana harusi mtarajiwa.
Hakuna wa kunichezea. Mimi ni mboni ya jicho la Mungu. Ukishindana nami unashindana na Mungu.
Wacha wewe.
Kameni nami, mimi sio wa kawaida. Walioshindana nami hawakubaki.
Sawa. Hapo ndo naweza ukaniambia kwamba unaringa na nguvu za Mungu, si ndio? Huyo ni bwana harusi mtarajiwa. Makofi na vigelegele kwake bwana harusi mtarajiwa. Sawa kabisa. Naomba maiki moja. Sasa naomba nifanye zoezi moja. Ukikosea na kurudisha. Sawa? Ukikosea nafanyaje? Kwanza leo usiku si unashangaa umefuata nini hapa. Naomba mabinti wawili au watatu. Wawili chap chap. Maria kuja. Agnes Fati. Simama hapo. Hapo. Sawa. Ima mimi nataka nikupe mtihani. Si unajua mimi ni nani yako? Tumetoka kwenye UMC. Tumekuja mimi ni nani yako? Sawa. Nakupa mtihani. Kishindwa fine. Funika macho haya. Pambe muangalie asifunue macho. Wewe unaita Emmanuel, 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 Emmanuel. Angalia, angalia kwanza. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Utaniambia sauti ya ni ya ngapi? Haya. Funika macho.
Emmanuel. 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 Emmanuel.
Studio naomba tuheshimiane. Ya ngapi? Ya imekuwa ngapi? Niambie ya ngapi?
Ya karibia.
Ya ngapi? Narudia zoezi. Leo mpaka tuelewane. Twende. Funika macho.
Emmanuel. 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 Emmanuel.
Ya ngapi? Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Jamani, makofi na vigelegele. Safi kabisa. Safi kabisa. Asante. Mnaweza mkakaa. Safi kabisa. Naona mambo mazuri kabisa. Sauti inajulikana. Kwa hiyo sauti zingine hazitasikiwa, itasikiwa yetu. Emmanuel. Kwa hiyo zingine Emmanuel toka. Emmanuel toka. Emmanuel naam mama. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Emmanuel. Safi kabisa. Basi. Asante, asante. Basi sasa naweza mkapumzika kaka. Ni nafasi ambayo ni ya kipekee kabisa sasa. Wote ni vijana wetu jamani, msije mkasema leo hii tumemkataa. Ila yes, so special. Basi kwa heshima na taazima kipekee kabisa sasa nitakaribisha upande wa wakwe maalum kabisa kwa ajili ya neno la shukurani. Asante kabisa. Asante kabisa. Bwana asifiwe baba. Furahi kukuona tena. Karibu sana. Karibu. Barikiwe sana.
Haleluya! Hebu tumshangilie Bwana, maana anastahili sifa zote. Amen. Kipekee ni mshukuru Mungu kwa niaba ya Wanasingida, kwa niaba pia ya kanisa. Kipekee nimeambatana na watu muhimu hapa ambao pia nitawaomba wasimame. Nadhani ni wachache, hata nikiwaacha wajitambulishe itakuwa vibaya mchungaji. Kwa hiyo mimi ningependa niwatangulize wao kwanza, alafu mimi nije nimalizie. Nimkaribishe, nianze na mtoto wangu wa mwisho aje asalimie hapo. Karibu. Huyu ndio binti yangu wa mwisho, atajitambulisha jina, anajua kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Faraja Samuel.
11, huyu ndio wa mwisho. Kwa hiyo nimeambatana na mkubwa wake pia aje asalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Elinema Samuel, ni dada yake.
Asimame. Bwana Yesu asifiwe. Naona anataka kuwa na ukakasi, hebu sema na watu hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mkristo mtarajiwa wa kesho kutwa. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimeambatana na mwenyeji wangu, Mkristo wangu wa kanisani, ila yeye ni mkazi wa huko. Karibu useme na Wakristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Kwa jina naitwa Joshua Athmani.
Sasa nirejee tena kwa mzee wa kanisa ambaye ameambatana na mimi, ambaye ametumwa na kanisa kwa niaba ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna furaha imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Meshack Bibi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi wenzangu walivyosema, nina furaha ambayo haielezeki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili na tunawashukuru wote Wakristo ambao mmeunganika na watu hawa na vijana hawa. Jinsi mzee wa kanisa alivyosema, tunawashukuru kwa kuwalea kiroho. Kwa hiyo mimi ni mama wa Ima, ni kijana wangu wa tano.
Tena na vigelegele. Amen. Binafsi mimi kuna kitu bado naendelea kujifunza. Sijui kama nyinyi mmejifunza. No.
Bwana Yesu asifiwe. Naona mama ana jambo hapa kwa ajili ya mchungaji.
Kama kawaida MC ni zawadi. Hey, twende sasa. Hiyo lazima zawadi. Nishatoboa siri. Mbali sana sana sana. Na mafuta alizeti nishatoboa, sichelewi. Pause. Sikwambia. Kwanza tuliliuliza hamjaja na mafuta kweli? Kama nilikuwepo, kumbe mafuta yamekuja. Mngekuja na zile za kukanga nazo tutafuta. Safi kabisa, inapendeza kwa kweli. Raha sio raha. Raha sio raha. Kwa sasa nikiwa natoka mara nikipita Singida hivi najua sikosi mafuta ya kula. Nimeingia nayo dawa. Makofi na vigelegele kwa ajili ya wajatimu. Safi kabisa. Asante. Pastor Samuel, makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuna furaha? Naomba tushangilie tena watoto wetu hao. Basi tumefika mwishoni kabisa mwa tukio letu ambalo lilitukusanya jioni ya leo hapa, na tulikuwa tunaenda kuja kuhitimisha, lakini Mungu akubariki wewe uliyekaa kusubiri mpaka mwisho kwa uvumilivu wako, kwa yale yote ambayo umejitoa, kwa zawadi, kwa kusherehesha, kwa shamra shamra. Huo ndio umoja wa kanisa na lengo la Mungu, watu waishi katika amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaweka kipaumbele wale ambao mnakaa kwenye uchumba wa muda mrefu, bariki ndoa, sitaki makuu. Na vijana wetu tunawalinda sana kwa kuwafuatilia, tunatamani mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya ziki ni faraja, ukivumilia mwisho wake ndio huo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tukio leo liko kwenye YouTube, lakini hata tukio lao la uchumba liko YouTube. Nilikuwa naangalia jana, tayari lina viewers 300 na kwa muda wa wiki mbili tu 300, na manake linakuwa kwa kasi sana, manake dunia wanafuatilia. Kwa hiyo Biblia inasema ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimisha. Kwa hiyo vijana, mnapoona nakuwa mkali nafuatilia, sina lengo baya, natamani niwafikishe mahala salama kama hivi. Na ninaombea vijana mahali hapa, mabinti wa mahali hapa, ili muweze kuingia kwenye hatima yenu kwa usahihi kabisa.
Kwa hiyo naomba tuwape nafasi ya kushukuru. Binti yetu ashukuru, na baadaye kijana wetu naye atoe neno la shukrani kwa kifupi, alafu kanisa tutawaombea. Baada ya hapo tutakuwa tutafunga kwa maombi. Amina. Kwa hiyo kwa neno moja la shukrani, wewe ndio mwenye shughuli, anza wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa kunipa wokovu. Ninamshukuru Mungu kwa kunileta Shilo. Cha pili niwashukuru baba zangu na mama zangu. Asanteni kwa kunilea malezi yenye heshima, yenye busara, yenye hekima ya kimungu. Asanteni. Cha tatu niwashukuru kanisa zima. Tumeishi nanyi kwa upendo. Mmenitunza kama mdogo wenu, mmenitunza kama dada yenu. Wengine ni kaka zangu, wengine mama zangu, wengine mama mkubwa, wengine ni dada zangu. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Kingine ni washukuru kanisa kwa ujumla kwa moyo wenu wa upendo. Sina kingine cha kusema ila namshukuru Mungu na ninawashukuru sana. Niwashukuru sana, muendelee kuwa hivyo hata kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine. Na Mungu awalipe mlipopunguza na waongezee mlipopunguza mambo yenu. Naomba Mungu awazidishie na kuwazidishia na kuwazidishia. Asante, na nichukue hii fursa ya kuaga kanisa. Nadhani Alhamisi nitaelekea nyumbani. Kikubwa naombeni maombi yenu, mniombee sana katika tukio la tarehe 30. Na nikuhakikishie mama na baba, mmenilea kwa malezi yenye hekima. Naenda kuitunza ndoa yangu na nitakuwa mke bora, nitakuwa mke jasiri, nitaendelea kuhudumia huduma alioniokoa Baba wa mbinguni. Asanteni sana, ninawashukuru, muendelee kuwa na moyo wa
Safi kabisa, safi kabisa. Ananihakikishia ataenda kuwa kwenye ndoa yake, ataendelea kwenda kuyashika yale tuliyomwelekeza, lakini kanisa tumuombee. Amina. Hasa kwa tukio la tarehe 30 ndio tukio lake la muhimu sana kwa kila mwanamke. Hilo tukio ni muhimu sana, ni siku yake special. Na kuanzia leo tunaye kwenye uangalizi maalum. Hamtamwona kwenye kona fulani, kona fulani, anaenda kukaa hoteli gani ile? Maryland. Tumechukua chumba Maryland Hotel mpaka Alhamisi. Taondoka kwa usafiri wa ndege kuelekea Singida mjini, tafanya maharusi pale. Baada ya pale watakuwa na mapumziko yao London. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbona mnacheka, kwani hatuwezi? Nyie mnatuonaje? Tunaweza. Niombe na kijana wangu Ima utoe neno lako la shukrani. Inaonekana kama huyu sio wa kwetu, ni vile tulivyopatana wazazi. Bwana asifiwe sana. Hao wote ni vijana wetu. Tulisema sisi tuhudumu na huyu, alafu kule wazazi wa kule watadumu na huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Jumamosi ni siku ya huyu. Huyu hata tajwa kama leo. Leo anataja sana Jack, ndio siku yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba na wewe neno la shukrani kwa kanisa vile Roho atakavyokuongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu, lakini mimi sijapewa nafasi ya kutoa zawadi. Mimi sijapewa nafasi ya kutoa zawadi hapa. MC alinisahau. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kutoa zawadi yangu hata kama asiponikaribisha.
Nakukaribisha. Au kazie kule.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima. Pia zawadi yangu kwake. Mmempa nyinyi mlimpa maneno, mlimpa neno. Neno. Kama mlimpa neno, na mimi nampa zawadi ya neno. Neno. Ili mimi nisiwe na kazi ya kufanya. Unajua vitu vingine usipende kujipa kazi, wewe mwachie yule mwenye neno afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nampa neno la Ayubu, inasema moyoni mwangu nimeliweka. Kama mtu atakuwa na neno, kama neno la Mungu linakaa ndani yake, ina maana sitakuwa na wasiwasi. Mungu Roho atamuongoza kila cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni zawadi yangu kwake. Labda mtu anaweza kafikiri zawadi gani ndio imekuwa ni zawadi. Nimekuja na wageni wangu, nimekuja na mgeni wangu hapo anaitwa Mtumishi Yusuf. Kama mnamjua, wengine mnaweza kama mnamjua, wengine hamjui, lakini ni Mtumishi Yusufu. Ni mhudumu wa kanisa la Shilo Kigamboni. Mnaweza mkamuuliza yeye anatokea wapi. Kama mtakuwa mna uhakika na anakotoka, basi mimi nimshukuru Mungu kwa sababu mmemtunza huyu. Mimi hapa nimeambia sio mtoto wa hapa.
Sasa ni wakati wa kuwabariki hawa vijana wetu. Tuwaombee kwa ajili ya siku chache zilizobaki. Amina. Nitaomba msimame, msimame, mgeukie hii madhabahu. Niombe baba mchungaji, mama mchungaji, mama mwenyekiti, tuje tuwawekee vijana wetu mikono. Wapige magoti hapa. Wasimamizi muwe nyuma yao. Sisi huko mbele, sisi tuje huko mbele. Piga magoti. Simamizi muwe nyuma yao.
Kanisa tusimame.
Kanisa tusimame, tuelekeze mikono yetu huku. Kanisa, Mungu awabariki sana. Kwa kweli ni upendo. Saa hizi ni saa 11, ni upendo wa hali ya juu sana. Basi na tuombe, tuwaombee ulinzi, tuwaombee heri, baraka, mambo yote Mungu ayaongoze mpaka ukamilifu wa dahari. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hao ambao Mungu leo wameingia kwenye tarajio hili la ndoa takatifu. Mungu, tunawakabidhi watoto wako mikononi mwako. Tunaomba neema yako Mungu ikasimame na watoto wako hao. Siku hizi chache zilizobaki tunaziweka mikononi mwako. Tunaomba fadhili zako na rehema zako ziende nao, uaminifu wako uende nao, matendo yako yaende nao, na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunawawekea uzio wa moto, tunawawekea ule uzio wa ukuta wa Ayubu, uwazingire kila upande, uwalinde na kuwapigania usiku na mchana. Mungu wapiganie, wala adui asiinuke kwa ajili ya lolote. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Bariki sana sana sana, tunaweza mkasimama. Kwa hiyo.